Maisha, stesheni nambari 1 ni yenye habari za kuaminika zaidi kote nchini. Jina langu ni Faith Kutere. Kijana mbunifu wa mtandao wa TikTok Kakan Maiyo ameachiliwa kwa bondi ya polisi ya shilingi 10,000 baada ya kukamatwa juzi. Maiyo ameachiliwa bila kufunguliwa mashtaka baada ya idara ya upelelezi DCI kuthibitisha kumkamata kuhusiana na video ambayo anatuhumiwa kuchochea vurugu dhidi ya maafisa wa polisi na familia zao. Wakili wake Philip Maiyo anataka mashtaka dhidi ya mteja wake kufutuliwa mbali kwa kuwa hana hatia ya uchochezi kama inavyodaiwa. Video ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii iliwaonyesha maafisa watatu wa polisi waliovaa mavazi ya kawaida wakimfinyilia Maiyo katika ukuta kabla ya kuondoka naye. Katika taarifa, DCI ilisema makachero wake walimwandama kijana huyo hadi katika ofisi yake iliyoko Kimathi House hapa jijini Nairobi. Maiyo ambaye pia ni mfanyabiashara ni maarufu kwa video za kuangazia mapungufu ya serikali, udhalimu wa polisi na kufanyia mauzo kampuni yake. Katika mojawapo ya video, kijana huyo alionekana akionya maafisa wa usalama wanaohusika na visa vya utekaji nyara, akiomba kwa chuma chao kimotoni.